Utajiona vipi? Miongoni mwao utajiona anayeshinda ama atakayeshindwa. Umejua miongoni mwa watu wanaokusutumu, miongoni mwa watu wasiokutakia mema, miongoni mwa watu wanaokutafuta unashindwa, nitajiona namna gani? Nitajiweka sehemu gani ili niweze kupata utulivu, ili niweze kutulia, ili niweze kupata amani? Siku ya leo naongea kuhusu vita sio vyako, bali vita ni vya Bwana. Wacha Bwana akupiganie vita zile ambazo usioweza. Wacha Bwana akusimamishe mahali ambapo hauwezi. Najua kuna mahali na sehemu ambao hauwezi ukajitetea we mwenyewe, ukajisemea we mwenyewe. Mahali ambapo unashindwa, utashindaje? Utapitaje? Uta overcome namna gani? But as long as God is in control, hauendi kuzama wala hauendi kushindwa. Just let God to fight for your battle zile ambao hauwezi ukapigana. Maandiko inatuambia wakati ambapo tunaongea habari zake Yesu Kristo in the book of First Peter chapter 2 verse 23, what say there? Yeye alipotukanwa akurudisha kwa matukano, alipoteswa akutishia, hata alipoteswa akutishia, baada ya kuteswa akutishia. You know, we have some different of people ambapo wakati ambapo wanateswa nao wanatishia sana, wanasema kwamba au you will know who am I, unanitesa nami ninakutishia, wanakuwekea vitisho baridi. Una watu wengine ambao wanaweza kuwa wamekupatia kazi lakini wanakutesa sana, nawe unawati let God be in control. What say, hata alipotukanwa yeye akurudisha matukano na kufundisha vita ambao inaweza ikakusaidia ukashinda uka overcome. As long as unataka kuishi siku nyingi, as long as unataka kuona baraka za Bwana, as long as unataka kufika mbali, as long as unaomba siku zako siongezeke, wewe silia na usikilize aya ambao ninakuelimisha. Word say, baada ya kutukanwa yeye akutukanana. We have some couple of people even from today ambao wakati ambapo wanatukanwa they are born again, lakini bado wako na matukano na matusi makali makali katika vinywa vyao. Kuna vitu zingine si ni vya kunyamaza, sio vya kuongea. Kuna mambo mengine za kunyamaza tu, unapaswa kunyamaza, haupaswi kuongea, ijapokuwa unasikiliza vile wanaongea. Yes, kunyamaza ni ngumu, but we appreciate God kwa sababu kwa kutumia watumishi wake tunapata akitumia mtumishi wake mmoja akaimba akasema, Bwana nifundishe kunyamaza, ijapokuwa kunyamaza ni ngumu, lakini nifundishe kunyamaza kulingana na vitu ninaosikia. Nifundishe kunyamaza, niwezeshe tu. Nawe omba Mwenyezi Mungu ili akufundishe kunyamaza, ijapokuwa haujui kunyamaza, ijapokuwa unatamani ujibu, ijapokuwa unatamani uonyeshe nguvu zako, lakini omba Mungu akufundishe tu kunyamaza, kwa sababu katika kunyamaza Bwana naye anapigana vita na atakuandalia ushindi. Wale waliokudhihaki, wale waliokutukana, wale waliokuona ya kwamba una maana, waliokuona kana kwamba haufai wala hauwezi fika mahali ambapo unapaswa kukua, wewe usishinde ukibishana nao, manake Bwana atakushindania. Nami ninakuambia endelea mbele, unyenyekea mbele za Mungu, ambia Mungu, Bwana nitetee. Una mahali maandiko inatuambia ya kwamba Bwana teta na wale wanaoteta na mimi, na upigane nao wanaopigana nami. Mimi sijui wanaopigana nawe ni watu wa aina gani, lakini ambia Bwana teta na wale Wanaoteta nami na upigane nao wanaopigana nami, ijapokuwa vita vyao ni vikali, unashindwa jinsi ambavyo utakavyoweza kusimama. Hata una maprotector ambao unaweza ukaprotect nayo hiyo vita, lakini Mungu akuprotektie, Mungu akulinde, akujalie neema ili uweze kupata ushindi katika hizo vita. Ndio maana alisema pigana nao wanaopigana nami na utete nao wanaoteta nami. Pale akiongea anasema kwamba alitukanwa, lakini yeye akurudisha kwa matukano. Baada ya kutukanwa akurudisha kwa matukano. Hata baada ya kuteswa akutishia wale wanaomtesa na kuambia kwamba nanyi mtaona. Aliachilia Mungu aweze kufanya kazi jinsi anavyoona ni vyema. Nawe nimekuja mahali hapa, ninasema nawe wachilia Mungu aweze kusimama katika pango yake. Japo jaribu imeruhusiwa na Mungu. There is that sing and say, japo jaribu limeruhusiwa na Mungu, japo jaribu limeruhusiwa na Mungu. Yaani kuna jaribu yenye huwa inaruhusiwa, unashindwa hii imeruhusiwa na nani? Lakini japo jaribu imeruhusiwa na Mungu, japo jaribu imekuja, hata Abrahamu aliyejaribiwa lakini alinyenyekea. Hata akina Paulo walijaribiwa. Paulo na Sila wanawekwa pale gerezani, wanakuja wanapata ushindi. Tunakuja tunapata mtu ambao anaitwa Yusuf, wakati anajaribiwa, anateswa mpaka na ndugu zake. Anapoenda pale Misri, anapata mke wa mfalme, naye anatamani, anaona kijana mzuri, lakini hakukata tamaa. Japo jaribu limeruhusiwa na wewe Mungu, japo jaribu limeruhusiwa na wewe Mungu, lakini naomba usiniwache nisame katika hii. Hiyo tu ndio jambo unaweza kuambia Mungu. Ambia Mungu, Bwana usiniwache nizame, usiniwache niishe, usiniwache niaibike, usiniwache nifedhaike mpaka nyakati ya mwisho. Wacha Mungu akuwe in control, wacha Mungu afanye kazi. Nami ninakuombea Jehova Jireh, Jehova El Shaddai, Jehova Shama aliyesimama pamoja na Samson wakati nguvu zake zilipoisha. Pengine hata we nguvu zako zimeisha, pengine unashindwa nitaanzia wapi na kumaliza na wapi, lakini Bwana akutetee, Bwana akushindanie, Bwana akupiganie uweze kupata msaada katika hayo unaopitia. Kweli mapito inakatisha tamaa, lakini wacha vita upiganiwe na Mungu. Vita sio zako, bali vita ni vya Bwana. Bwana huyo akupiganie na akujalie msaada, baraka zake zikufikie in whatever that you need. Trust in God. Bwana akubariki na kufungulia milango. Please make sure if you watch us, make sure that you subscribe to our YouTube channel ili wakati ambapo tunapo upload video na kufikia moja kwa moja. Upload mahali pale, wakati ambapo tunafanya hizo kazi huwa tuna target ya kwamba kuna watu ambao Mungu ametutuma kwao. Kwa hivyo make sure that you subscribe, finya alama ya kengele mahali pale ili wakati tunapo upload video inakujia moja kwa moja. Basi wacha kupatia comment mahali pale, like and share. Bwana akubariki na kufungulia milango in whatever that you're going through. Just share with me kama imekushinda, pengine ni biashara, pengine unataka watoto wabadilike, wanakusumbua. We niambie, mimi nikikuombea, nikikushika hivi mikono, my friend, utashangaa, utaona mabadiliko right on time. Hautakuwa unajiuliza maswali tena. So make sure that you follow, comment and share. Bwana akubariki. Ukiwa na shukrani zako na zaka zako, you can contact me in 0716 559199. Bwana akubariki na kufungulia milango. Baraka zake zifikia. Wish you all the best. Kuwa na jioni njema na baraka za Mungu zikufikie as you need them. Shalom and shalom. Bye bye.